Basi Sly Sleyum, mzaliwa Kizimkazi, unafanya kazi hapa kwenye kevu hii ya Kasa.
Ndiyo,
Tunatarajia muda mfupi ujao Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Tanzania, kuja kuzindua mradi huu wa Kasa. Je, mradi huu una kasa wapatao wangapi?
mradi huu una kasa karibia 40.
Na kwa siku wageni wangapi huwa wanakuja hapa, na ni wageni wa aina gani hasa ambao huwa wanakuja hapa?
Wageni kwa siku na idadi ya wageni 30 mpaka 100, na mchanganyiko ni wazungu kutoka nchi za mbali na Tanzania bara.
Inawezekana mtu akasema mimi naogopa kasa bwana, siwezi kwenda, labda kasa natafuna. Je, lipoje hilo?
Kasa si kweli hatafuni. Kasa we mwenyewe hofu yako, baada muda mdogo, baada ya kufahamishwa, unatoa hofu, unachezea kama kawaida tu. Mwanzo utakuwa una hofu, unaogopa, lakini baada ya kumaliza hivyo hana shida yoyote kasa.
Ukimwona kasa ni kama kobe, ili liko vipi hili? Wana uingiliano na kobe?
Tofauti na kobe, kasa na kwa kasa na kobe na kwa kobe. Kobe anaishi nchi kavu, kasa anaishi baharini, alafu anataga nchi kavu. Baada ya kumaliza kutaga anarudi baharini.
Kwa hiyo huyu anahimili mazingira yote mawili ya baharini na nchi kavu.
Bila shaka
Lakini kobe haimili mazingira baharini.
Kobe baharini haishi, anaishi nchi kavu.
Nataka kufahamu, wewe ni mzaliwa Kizimkazi. Huu utakuwa ni mradi ambao umewekezwa na mwekezaji kutoka nje. Umewanufaisha vipi nyinyi wana Kizimkazi hapa? Nafahamu kama wewe upo hapa unapata ajira pia. Je, kwa wananchi wa Kizimkazi hapa mradi huu unawanufaisha vipi?
Mradi huu wa kijiji cha Kizimkazi unanenemesha kwa sababu watu wengi wamepata ajira kwenye hichi kijiji na mapato yanapatikana kwenye serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar.
Nini wito wako kwa Watanzania juu ya mradi huu wa Kasa?
Wito wangu, karibuni watu wote mje uone majukumu ya kasa na maendeleo ya kasa kwenye wilaya ya Kusini.
ST Bongo, nyumbani kwanza.